Uchukue pork. Akamwambia uko home ama kwa Kayad? Huyo akamwambia niko kwa Kayad. Ambia Kiama akuwekee kachumba.
Hebu ngoja.
Are we still getting the 14 million? Akamwambia of course here my love. Mi sijui ni nani. But when?
Kuna kitu umefanya kwa simu yangu wewe.
Mi nimefanya kitu gani?
Ni nini umeguza kwa simu yangu?
Mi hakuna.
Manake he undu ahihinya hatirĩ ũndũ Njũgũna no nginya twarie tondũ wa ti mwana wakwa.
Njuguna rĩ, Njuguna nĩ kĩandũ mwena nake. No.
Mtoto kama ni underage siwezi taka kujihusisha na yeye na anajua.
Uko na uhakika gani Sharon si underage? Kwa babake na Sharon ni mtoto. Unajua hivyo?
Wewe uko na miaka ngapi?
Mimi saizi niko 22.
Yako 19.
Uko 22. Yako ako 19.
Ako 9, ako 19.
Ako 18 ama 19?
Sharon
8 8 19.
ni 19. Ah, kumbe mzee tunatafuta mtu mkubwa. Unajua maskari wangu walikuwa wananiambia kuna mtoto hapa mzee na hawakurekodi miaka ya Sharon huko. Unajua ni kama hata hawakuulizwa miaka, kirekodi statement. Wale wanajua Samaritan. Kwa sisi wanajua ni mtoto mdogo.
Love, love, you show me is time. I cannot take it for granted. Love, love, you show me, cannot deny. Eastern TV, bringing you the best from the streets.
Hapo si bali tu ni hapa hapa.
Si mbali. Haya. Haya, haya, haya. Samaritan, simama hapa kwanza sasa niangalie.
Okay.
Mzee, ukiona?
Oh.
Naona tuko parallel na hapo. So let me confirm something, eh?
Mm.
Ni hapa tu. Ni hapa ndani.
Nitoke.
So ni kutafuta tu mahali pa kuingia hapa ndani.
Mm.
Juu nikiona
Mm.
tuko parallel na hiyo location, so ni hapa. Ni hapa ndani.
Utatuongoza sisi tutakufuata.
30 meters.
Mm.
So sijui utatafuta mahali pa kuipaki gari. Nimeona mahali pa. Niangalia. Hiyo nini?
Eh.
Nimeona nje hapa ni naingia hapa ndani.
Oh, huku ndani.
Eh, sasa sijui nani atakufungulia gate.
Si uko na permit?
Gate kadogo imefunguliwa.
Hebu angalia kama si tukufuate.
Gate kubwa inaweza kuwa imefungwa. Sawa. Kuja.
Haya. Anasema hata tufungulie.
Iko na kifuli.
Funga. So, wewe utaingia tu director.
Iko na kifuli, so tafuta mahali utaweka gari vizuri.
Ah, fuata director basi. Sawa.
Eh.
Sawa. Eh.
Mzee kuja sasa.
Nitoke. Twende.
Ufunge gari, unajua huku hatujui. Director. Mzee, tuko hapo unaona? Mzee kuja kwa unaona ni hapa. Tuko hapo. Acha nisonge niangalie mlango, niangalie kama ni mlango ingine. Hapana. Ni hapa. Niko sure ni hapa. Huku unajua mzee?
Hakuna mtu hapo kama.
Kwani hakuna mtu ama? Kuna mtu, hii nyumba haijafungwa. Ah, yes. Ukoaje mzee?
Aha. Sijui kama tumekosea.
Yeah.
Ni Michael.
Kwa majina ni Michael.
Okay. Michael nani?
Mzee.
Okay. Mimi naitwa Langat. Na huyu mzee rafiki wangu anaitwa John.
I saw Langat na John.
Unaweza kuwa unamjua mzee? Ama unanijua?
Sijawahi waona.
Mzee, unajua hii sura?
Sijamuona pale.
Hujaimwona. Na kuna simu ulipiga jana.
Simu jana saa ngapi?
Hii namba ya 0723 ndani ni yako. Confirm hii namba.
3.
Ukiangalia kwa simu yangu, si hiyo tu namba ulikuwa umenipea ni hiyo uliandikisha. Hii namba hii.
Yeah. Oh, okay, yeah.
Hii namba ni yako, si ndio? So kuna namba ulipiga.
Yeah.
Kuna namba fulani ulipiga jana ukamwambia uko na msichana mgonjwa.
Yeah. Oh, yeah.
So hiyo namba ni ya huyu mzee.
Okay, so you are the dad to Sharon.
Yeah.
Yeah.
Umeconfirm, so ni huyu kijana hatujakosea.
Yeah.
Na sasa simu yako ulifanyia nini? Unajua uko umefunga simu.
Okay, simu huku hata simu imekuja tu like 1 hour ago.
Simu ilikuwa imepotea.
Yeah.
Kwani kuna mahali siku hizi simu inapotea kama siku the whole half a day.
Huku hata ukiuliza ma neighbors, stima imepotea kutoka jana, sasa hivi imerudi.
Okay, tunaweza ingia ndani, hatuwezi ongelea nje.
Oh, hakuna shida. Karibuni.
Pole kama nimekosea, nimeingia na viatu. Samaritan, mtoe viatu.
Hey, naweza tutoe.
Ni viatu. Tumekaribishwa, tunaweza kaa.
Mnaweza keti.
Niaje boys?
Niko salama.
Naitwa nani?
Naitwa Michael.
Mike. Oh. Sisi tuko wengi.
Aha.
Una tense.
Hakuna shida, ni venye nimeshangaa.
Umeshtuka nini?
Unaonyesha ni ya nini bana?
Ama uko na makosa?
Hapana.
Unajua naona roho inapiga.
Najua hatujajitambulisha vizuri, umemjua tu huyu ni John, huyu anaitwa Baba Sharon na umeconfirm ulimpigia simu.
Oh, oh, Baba Sharon. Yeah.
Mimi naitwa Langat, I'm a police officer.
Yeah.
Huyu ni rafiki wangu anaitwa Samaritan.
Awesome.
Na ule mwingine ni Jesse, ule unamwona anasimama pale.
Okay.
Mzee, tunaweza kaa. Tumekaribishwa tukae chini.
Mnaweza kaa.
Tumekaribishwa tukae chini. Mzee, kaa hapa. Tukaribiana hapa tuongee mambo ya wazi hapa. Uko na nyumba smart?
Ah, asante sana. Yeah.
Sasa simu umesema simu yako iko ina nini?
Simu hata imecharge.
Ulifunga simu bana, mbona?
Hata ndio saizi imecharge, hata nikidhani
Ina charge? Unajua kuna vitu nafaa tu confirm tujue.
hata ndio hii iko 10% ndio imefika sahii.
Okay.
Yeah. Yeah.
Ukifungua utaona vile umejaribu, watu wamejaribu kutafuta.
Okay.
Sasa mbona ukamshtua mzee ukampigia simu?
Okay.
Ukamwambia tuko na msichana wake and then ukaenda ukafunga simu hivyo.
Aha. Oh, okay. Oh, Sharon alikuja hapa jana. Alitoka shule akakuja hapa, tukakaa na yeye but akasema hataweza kwenda home. Alikuwa anasema ati ameumwa na kichwa, tumbo. Yeah, so nikajaribu kumwambia ampigie dad wake simu. Hakuwa na simu, aliniambia ati ilipotea siku fulani akitoka shule
Simu nani ilipotea? Sharon.
ya Sharon.
Alikwambia ilipotea.
Aliniambia ilipotea. Yeah.
Na sasa unajua kukaa na msichana wenyewe, eh? Unajua mtu kwanza akipotea kama ni hata 12 hours siku hizi kama huoni mtoto wako.
Yeah.
Kama ni wewe unaweza, yani unasikiaje? Unajua kukaa na msichana wenyewe hiyo masaa, eh? Unajua ni criminal offense.
Hapo unaishi na nani kwanza?
Kwa saizi naelewa.
Hapo unaishi na nani? Na inaonekana nyumba yako.
Hapa naishi na siblings wangu, my small brothers, na lakini saizi hawayuko. Yeah.
Okay.
So wewe Sharon ali
Sasa tukiongea saa hii Sharon ako hospitali gani?
Yeah.
Juu ulisema uliwacha mzee ukiwa umemwambia eti ni mgonjwa.
Okay, Sharon hata tulitoka naye hospitali na akatibiwa, saizi amelala hapa.
So Sharon ako huku tukiongea.
Sharon ako hapa amelala.
Hali yake iko namna gani?
Ni mgonjwa.
Hakuwa salama sana.
Kwa vile mgonjwa sana.
Ni mgonjwa. Yeah.
Sasa mzee, unaona nimekuleta hadi mahali msichana wako hapo. So wewe na Sharon mnajuana kivipi?
Yeah.
Yaani mbona Sharon akatorokea huku? Yaani alikuja huku na haukumwambia aende kwa wazazi.
Okay.
Si unajua kuna wazazi huyo msichana.
Na najua.
Kwa hebu niulize.
Alafu namba yake, namba ya mzee ulipata wapi?
Okay, Sharon, she's my girlfriend. We have been dating. There was a time alichukua simu yangu and alikuwa anataka kupigia her dad na mkaongea na I remember her addressing you as dad. So nilisave hiyo namba na ndio nilichukua jana nikapiga nikakupata.
Anakujaga hapa mara ngapi?
Anakujanga sana sana mara, mara nyingi mchana.
Nimesikia huyo kuna urafiki ya so huyu ni literally huyu ni Zanila. Amekuletea mbuzi?
Sasa
Amekuletea
hakuna hata tumjui. Sasa Sharon sasa anaumwa na wapi? Ama ako na mimba?
Sharon anaumwa na hapana, hapana,
mzee umerukia kwa miba mzee.
hapana,
Si mtoto mkuu mgonjwa na amuki, si hiyo ni mimba.
hapana mzee.
So the purpose of you calling jana ilikuwa ulikuwa unapigia babake kumwambia nini haswa? Unaweza tupunguzia ETV sauti ama uzime.
Nilikuwa nataka okay, haina shida.
Sima tu sima.
Aha. Jana nilipiga, nilikuwa nataka kujua kwa nini Sharon ni mgonjwa na hakuwa anataka kwenda nyumbani na ndio maana nikakupata.
Na ulimwambia aende kwao akasema aje?
Yeye alikwambia kwa nini hataki kwenda nyumbani?
Nilimwambia akasema hakuwa anataka, hangeweza kwa sababu alikuwa ana feel vibaya. Sasa akasema atatulia huku, ndio sasa akisha feel poa ataenda home.
Unajua vile mzee atalala, unajua ukipigiwa simu kuambiwa hivyo mtoto wako niko na mtoto wako na unafunga simu.
Sasa
Wewe unafanya kazi gani?
Mimi saizi nafanya tu shughuli, sijapata a permanent job.
Unajua kitu mnasema mnafanya shughuli. Vijana kama unajipata pabaya juu. Mashughuli ni mingi Kenya, si ndio? So mtu unafaa ujue ni ukiamka asubuhi ni wapi unaenda kufanya shughuli. Shughuli ni mingi, si ndio mzee? Shughuli na some of the shughuli hiyo mnataka kufanya utapata ni kuna yenye iko illegal. Unaona?
Naelewa.
Lakini sasa tuko hapa juu umefanya makosa ama nini? Lakini tuko hapa tukimtafuta huyo Sharon.
Yeah.
Kwanza huyo Sharon umejuana naye for how long?
Nimejuana na yeye like let's say a year kwa sababu nilimaliza shule last year na ndio nilipatana na yeye.
Unajua mzee sasa anatafuta huyo Sharon akijua anatafuta mtoto wake mdogo. Unajua hivyo?
Yeah.
Juu ile mzee siwezi sema mzee ametusumbua, lakini ile mzee kutupeleka mbio huko kwa station hadi ilibidi tumewacha ile kazi zote ningefanya,
Yeah. Yeah.
and then wewe nao ukawa umefunga simu. Huyo ukatupea kazi nyingine extra ya kutafuta.
Yeah.
Unajua kutafuta mtu si rahisi.
And, yeah.
Sasa mzee, nimekuleta kwa kijana ndio huyu. Umesikia kuna mtoto wako. Mzee umetusumbua huko unasema oh mtoto, hata nilikuwa naulizwa kwani mtoto wa miaka ngapi?
hebu nimuulize swali. Hebu nimuulize swali. Sasa ile mlienda hospitali mtoto ni mgonjwa wapi? Niambie ni wapi?
Alisema anaumwa na kichwa na tumbo na madaktari walisema hivyo na akampatia dawa
Sasa dawa ya na tubu ni nini ifanya?
ya kichwa na tumbo pia. Na alisema tu anaumwa na tumbo.
Kwa hivyo kuna umeduga ya mimba.
Hapana, hapana mzee.
Yeah, mzee. Mzee ameongelea mambo ya mimba.
Ameongelea hapana.
Eh? Na sasa?
Yeah.
So you've known Sharon for now how many years now?
Let's say one year and some months. Yeah.
Mlikutana naye wapi?
Nilipatana na yeye shule MKU.
MKU.
Yeah.
Pia wewe pia ulikuwa unasoma huko?
Pia mimi. Yeah, pia mimi.
Ulisomea nini?
Mi nilikuwa nafanya procurement.
Na ukamaliza ama ulitoroka?
Nilimaliza na yeah.
Ulimaliza? Okay.
Yeah.
Ukakutana naye.
Yeah.
Na sasa?
Ofisa, hii kijana wache kunidanganya. Huyu mtoto ameweka mimba huyu.
Hapana mzee.
Hata daktari aliniambia niweka mimba.
Mzee sahi. Mzee sahi hatuwezi sema hivyo. Unajua hatuna uhakika hata kama hatuna.
Unajua uzuri ni ati amecooperate na tumeingia kwake.
Unaona kijana ni kijana na compare tu si okay. So far tume interact naye kidogo lakini
Anajua uchungu wa mwana. Hiyo ni pesa imepotea kwa shule. Atanirudishia.
unajua umesema bado ataendelea shule, unajua hata hajafikia mambo ya kuendelea vile sasa msichana, so ni kama msichana amewatoroka. Ulisema yani alikuwa anakataa kwenda kwao.
Alikuwa anakataa, alikuwa na resist kidogo, ndio maana hata sikumjulisha nikipigia baba yake. Yeah.
So ajui kama ulimpigia babake.
Ajui.
Na siku alikuwa anatumia simu ya babake ukashika namba ya babake.
Nilishika namba ya baba yake kwa sababu aliniita
Kumaanisha ulikuwa na mpango kumtafuta mzee baadaye muongee maneno ya kumletea mzee ng'ombe.
hata nilikuwa
Wanajua vile wanafanya.
Maana kijana ni save namba yako juu. Pengine alikuwa anapanga kukuletea ng'ombe hapo mbele.
Amesema kuja kwangu huyu.
Mzee nilikuwa nikuje kwako.
Ajui kwangu. Lini? Unajua kwangu ni wapi?
Sijajua haswa, lakini nilikuwa na hiyo mipango.
Ya kukunja.
Yeah.
Na uko shule.
Huyo Sharon, brother, nikuulize, huyo Sharon najua kuna miaka ngapi?
Yeye ndiye ako shule, mimi nimemaliza. Yeah.
Like what if una deal na mtoto underage? Unajua hivyo ndio vijana mnajipata tu mabaya.
Siwezi taka sana kujihusisha na
Unajua hiyo unajua defilement ukiwa upatana na mtoto mwenye hajafikisha miaka.
Yeah.
Unajua hiyo ni 35 years.
Yeah, I know the rules na mtoto kama ni underage siwezi taka kujihusisha na yeye na anajua.
Uko na uhakika gani Sharon si underage? Kwa babake na Sharon ni mtoto. Unajua hivyo?
Wewe uko na miaka ngapi?
Mimi saizi niko 22.
Yako 19.
Uko 22. Yako ako 19.
Ako 9, ako 19.
Ako 18 ama 19?
Sharon
8 8 19.
ni 19. Ah, kumbe mzee tunatafuta mtu mkubwa. Unajua maskari wangu walikuwa wananiambia kuna mtoto hapa mzee na hawakurekodi miaka ya Sharon huko. Unajua ni kama hata hukuulizwa miaka, ukirekodi statement. Wale wanajua Samaritan. Kwa sisi wanajua ni mtoto mdogo. Unaona? Mzee amesema mtoto wangu amepotea na kuna kijana amenipigia simu.
Si ni mtoto wangu huyo.
Ah, kumbe Sharon miaka anaweza fanya decision yake peke yake.
Akitoa kwangu ndio amekuwa mkubwa.
Lakini at least akona sahi anaweza jitafutia mchumba. So hapa hatuna ubaya, lakini nataka kwanza ujue kitu moja.
Yeah. Yeah.
Hii si kesi ati kuifanya ikuwe
Huyu Sharon
Ah ah.
tu.
unajua kitu iko
Ofisa, ngoja kwanza. Wewe umelala na mtoto wangu mara ngapi?
mzee
Saa hii uniambie.
Mzee, mzee sijalala, sijakuwa
Uniambie mara ngapi? Ofisa.
yeah.
Mzee, usikuwe mkali, unajua.
kuna
Hebu wacha niamuke. Hebu aniambie ukweli.
haja ufanye hivi.
Unajua ako na right ya kuuliza tu.
Mara ngapi?
Okay, huyu ni babake na ako na uchungu na naomba mjibu mzee na tena kwa heshima.
Mara ngapi?
Na ninaelewa.
Nikisimama utaniambia.
Hapana mzee.
Hebu niambie mara ngapi?
Tumekuwa tu na Sharon hapa, anakujanga, tunakaa na yeye, yeah, na alafu anarudi nyumbani.
So hajai lala huku before.
Hajawahi lala before. So nilimruhusu alale kwa sababu the situation she was.
Situation gani?
Yenye alikuwa anasema anaumwa na kichwa na tumbo.
So ni kama alikuja kwako kuseek refuge na ni mtoto ako na kwao.
Yeah, yes.
Na mbona ukakubali akalale hapa na kwa kwao?
Ni kulingana na machungu ambayo alikuwa nayo. Alionyesha kabisa alikuwa na uchungu. Hangeweza kwenda nyumbani.
Lakini at least mzee unaona hivi vile alichukua hiyo kupigia simu. Kama angekuwa mtu mbaya anajua hata angepiga simu. So mimi nilikuwa na expect upate criminal amefunga simu ame abduct msichana. Sasa nikuulize Sharon, apart from hiyo urafiki wenyu, tena ile life yake, social life yake, vile ana relate na wazazi, ile mambo zote anafanya, unaijua vizuri?
Yeah. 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 Yeah.
So ulikuwa umesema sasa ulikuwa unapanga kufanya Sharon kama mchuane na mzee, tuseme ufanye Sharon kama bibi wako.
Sijajua. Yeah.
Sasa uko na unamjua Sharon apart from hii maisha mnachuana na yeye, hii ya boyfriend and girlfriend. Unajua vile ana relate na wazazi, ile maisha yake ya kila siku, ile social life, yeah? Unajua vizuri.
Hapana. Sharon hata anakujanga, tunakaa na yeye. Hajaiongelea hata mambo ya wazazi ama kwao. Tunakujanga, tunakaa tu na yeye hapa hivi.
But ni msichana mzuri.
Ni msichana mzuri, yeah. Sijaona ubaya wowote kwake.
Na sasa ukiambiwa, sijasema hivyo yani, lakini sasa ukiambiwa Sharon ni mtu, ukiambiwa ni criminal.
Yeah.
Unaweza amini ako na hizo, ameonyeshana hizo character za mtu criminal ama ni, yani ukiambiwa just in case.
Kwa saa hii ukiniambia hivyo nitamtetea.
Unajua lazima yule mtu unakaa naye ujue juu kuna mtu anaweza kuletea shida.
Yeah. Aha.
Unajua hivyo?
Aha.
So before ukuwe committed kwa somebody unafaa ujue. Na before tuitie Sharon,
Yeah.
anaweza kuwa anatusikiza ama analala.
Amelala hata hakuwa anajisikia.
Sharon, kuna red flag hapo, kitu ungejiuliza, mbona Sharon anakataa kwenda kwa wazazi?
Aha. Yeah.
Sharon alikwambia simu yake iko wapi?
Sharon ameniambia simu yake iliibiwa siku fulani akitoka shule.
Ofisa, hapa kuna kitu inafichwa, hivyo wakwambia ukweli. Waambia ukweli.
Tunataka kujua Sharon, nikwambie, sijui kama pengine kitu pia unajua lakini umeficha, lakini simu ya Sharon iko kwa polisi. Na si eti ilipotea ndio ikaokotwa. Simu ya Sharon kuna uchunguzi na Sharon anafanyiwa uchunguzi.
Okay.
Yeah, Sharon anafanyiwa uchunguzi. Na Sharon
Aha.
alikombana na wazazi wake.
Sijajua hayo.
Acha kwambia.
Sijajua.
Na huwa ni mtu namwamini.
Nilikuwa namwamini, lakini haya ni mambo ambayo yanatokea, sikuwa najua.
Najai kuambia.
Love, love, you showed me is time. I cannot take it for granted. Love, love, you showed me, cannot deny. Eastern TV, bringing you the best from the streets.